Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo tena mtazamaji, ni kualike wakati huu katika chaneli yetu endelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Asante pia kwa ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika chaneli hii ya JAhctive TV, basi nikusihi gusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili moja kwa moja bure kabisa katika chaneli yetu na kwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakizipata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukiziweka hapa. Lakini comment yako pia ni muhimu zaidi. Hakikisha unatuandikia comment yako katika taarifa mbalimbali na sisi tutaitazama na kuzingatia mchango wako ambao umekuwa ukituonyesha kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi, Young Africans wakiwa wanaendelea na michuano ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar. Kuhusiana pia na dirisha dogo la usajili, tumeona hapo juzi waliweza kumtambulisha Augustine Okrah ambaye zamani alitumikia klabu ya Simba na kwa sasa ametoka katika klabu ya Bencham United ya kule Uganda, sasa akitambulishwa katika kikosi cha Young Africans kama usajili mpya ambao amepewa basi miaka miwili, amesaini miaka miwili katika klabu ya Young Africans kuwatumikia wananchi mpaka mwaka 2026. Na mwisho wa siku ni mengi zaidi ambayo wananchi wanataraji kutoka hapo kwake, lakini kubwa, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi anatarajia pia atafanya makubwa zaidi katika kikosi hicho na kwenda kuongeza chachu katika kikosi cha Young Africans. Ujio wa Augustine Okrah sasa umekwenda kupangua rasmi mipango ya kocha Miguel Gamondi katika kikosi cha Young Africans, na sasa inaelezwa kwamba kikosi cha Yanga atakwenda kukipangua ili apate nafasi ya kuweza kumuingiza Augustine Okrah ambaye ameweza kusajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili. Takumbuka eneo ambalo anacheza Augustine Okrah ni eneo pia ambalo anacheza Maxi Mpia Nzengeli, eneo pia ambalo anacheza wakati mwingine Pacome Zouzoua, lakini pia Stephane Aziz Ki pia akicheza katika eneo hilo. Kwa hiyo ujio wa Augustine Okrah sasa ni rasmi utakwenda kupangua kikosi cha Young Africans, na mmoja kati ya mastaa watatu wa Young Africans huenda akapigwa bench ili kocha Miguel Gamondi aweze kutazama kile ambacho ameingia nacho kwenye kikosi Augustine Okrah, na ambaye pia anatarajiwa pengine huenda akacheza katika mchezo kesho Young Africans wakishuka dimbani kule Amaan visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano hii ya Mapinduzi Cup. Sasa katika mchezo huo naarifiwa kwamba kocha Miguel Gamondi basi ataweza kukitazama kikosi na kuweza kutazama uwezo wa mchezaji Augustine Okrah na kuona kama anaweza kumtumia katika first 11 yake katika michezo mbalimbali, hususan michezo ya kimataifa ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kocha Gamondi ameeleza ya kwamba usajili wa dirisha dogo anaofanya ni maboresho kwa ajili ya kufanya vyema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa katika hatua ya makundi. Sasa ni hivi, Augustine Okrah anaweza kuchukua nafasi kati ya mastaa watatu ambao wako Young Africans kwa hivi sasa, ambao nao si wengine ni Maxi Mpia Nzengeli. Takumbuka pia Max amekuwa na msimu mzuri sana wakati amesajiliwa Young Africans, akianza kutikisa kunako siku ile ya wananchi ama kilele cha wiki ya wananchi, akicheza mchezo mzuri kweli kweli ambao kila mmoja aliweza kuvutiwa nao na kila mmoja akaona ya kwamba basi ni moja ya mchezaji mkubwa zaidi ambaye anaweza akafanya makubwa zaidi. Lakini Maxi Mpia Nzengeli akawa na mwendelezo mzuri katika michezo kadhaa ya ligi, akiweza kuingia kambani mara kadhaa katika michezo ambayo pia amekwisha kuicheza mpaka sasa akiwa na mabao 7. Lakini pia Max huyu huyu pia akifunga katika michezo ya kimataifa. Tumeona katika mchezo ambao ulipewa jina lake Max Day, watu wakienda kwa ajili wakiwa wamechomekea mtoko wa kuchomekea, basi Max akionekana akiperform vizuri na kuweza kufunga magoli mawili mwenyewe katika mchezo huo, na mwisho wa siku akawa na michezo na mwanzo mzuri katika klabu ya Young Africans. Lakini katika siku chache za hivi karibuni Maxi Mpia Nzengeli ni kama ameanza kuwaondoka wananchi katika midomo yao mara baada ya kuonekana kwamba hafanyi chochote ambacho kina maajabu ambacho wananchi wanakitegemea kutoka kwake. Tazingatia pia mchezo ambao ulipita wa kimataifa, Young Africans wakicheza dhidi ya Medeama katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Maxi Mpia Nzengeli pia akikosa nafasi mbili za wazi. Ya kwanza alipewa pasi nzuri kabisa na akashindwa kufunga, lakini ya pili ni vile ambavyo basi alipaisha mpira ambao ulipaswa yeye kutoa assist ama kuweza kufunga mwenyewe kwa sababu alikuwa katika eneo sahihi. Kwa kutokana na mwenendo huu basi wananchi ni kama wameanza kuondoa jina la Max katika midomo yao. Pengine sasa hii ndio itaenda kuonyesha ya kwamba wana uhitaji wa star ambaye anaweza akaimbwa sana na akawa na muendelezo mzuri katika eneo hilo, na safari hii viatu hivi sasa pengine akapewa Augustine Okrah ama itakuwaje?
Tuwasubiri pia tuweze kuona kile ambacho atakifanya, kama atapewa nafasi basi ili aweze kuchukua nafasi ya Max Mpia Nzengeli ambaye pengine akapangwa bench kutokana na kile ambacho amekuwa kikionyesha katika michezo kadhaa. Lakini kuachana na Max Mpia Nzengeli ambaye pia Augustine Okrah anaweza kucheza katika eneo lake, kuna Stephane Aziz Ki, mara nyingi ametumika kama namba 10, lakini huyu ni miongoni pia mwa wachezaji ambao naye amekuwa na msimu. Kuna msimu anaweza akaperform vizuri, kuna msimu anaweza akazingua, msimu mwingine akaamka ana perform vizuri, mwingine anazingua. Kwa ni moja kati ya mchezaji ambaye ni wa msimu, wananchi wamekuwa wakimzoea hivyo, na pengine sasa hili ndilo ambalo linapelekea hata kocha Miguel Gamondi kutafuta mbadala, kwamba ina maana siku ambayo ataamka vibaya, basi akiweza kufanyiwa sabu ya mapema zaidi aweze kutoka na nafasi yake pengine aweze kuchukuliwa na mtu ambaye anaweza akafanya kubwa zaidi, ama siku ambayo tu ataamka yuko mchezoni, mbinu za mwalimu zimemkataa, basi moja kwa moja katika first 11 anaingia Augustine Okrah. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki hata hivyo pia amekwisha kushinda tuzo mbili kwa msimu huu. Ameshinda tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia ameshinda tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa shirika la bima Tanzania NHIF, pia wakiweza kumpatia tuzo kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikifanya, akiwa na michezo mizuri, akifunga mabao pia katika mechi kubwa, akifunga dhidi ya Azam, akifunga dhidi ya Simba na michezo mingine pia amekuwa akipata matokeo, imemlazimu pia akifunga mpaka hat-trick. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kimsingi limeonyesha vile ambavyo Stephane Aziz Ki alianza pia ligi ikiwa na msimu mzuri na muendelezo pia, wakati mwingine amekuwa basi ni mchezaji wa msimu kama ambavyo nimekuambia, na wakati unaweza umuone akitakata sana uwanjani, kuna wakati unaweza kumuona atakati. Na huyu Stephane Aziz Ki mara nyingi amekuwa akitakata katika michuano ya ligi ya ndani. Kimataifa mara nyingi tumekuwa tukiona watu wakilalamika juu ya uzito ambao amekuwa nao katika mguu wake, lakini pia kushindwa kufanya maamuzi ya haraka, jambo ambalo linafanya uzito katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo pengine Augustine Okrah akipewa nafasi anaweza akafanya jambo. Ni maamuzi sasa ya kocha Miguel Gamondi baada ya ujio wa star huyo. Lakini mchezaji mwingine ni Pacome Zouzoua ambaye huyu naweza kumuita ni star wa kimataifa. Ni mchezaji ambaye ana michezo yake, ni mchezaji ambaye ana mechi zake, ni mchezaji ambaye ametakata sana na kuitakatisha Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka hivi sasa, akifungia Young Africans mabao 3 akiwa na assist 1, na ni mchezaji ambaye kwa upande wa Young Africans ndiye ambaye anaongoza kwa mabao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan katika hatua ya makundi. Kwa hiyo pia Pacome Zouzoua akiwa anacheza katika mara nyingine namba 8 na namba 10, basi Augustine Okrah pia anaweza kumudu nambari hizo. Sasa ujio wake pengine ukamuondoa mmoja wapo kati ya hawa. Pacome Zouzoua, je, anaweza akaimili kuanzia bench wakati Augustine Okrah akianza katika first 11 ama inakuwaje? Sasa ni kazi ya mwalimu kocha Miguel Gamondi, naye mwenyewe amekiri kwamba ujio wa Augustine Okrah na kwenda kukibomoa ama kukipangua upya kikosi chake, na huenda mastaa kadhaa wakakaa bench ili kupisha basi Augustine Okrah kuweza kuingia ama kuanza katika first 11 na kufanya makubwa zaidi. Sasa kati ya hawa wanaokwenda kukaa bench ni kina nani? Ndio hapo sasa list yenyewe hiyo itazungumza, na nimekutajia pia wachezaji watatu ambao ni namba mara nyingi ya Augustine Okrah, ambao ni kwa upande wake Max Mpia Nzengeli ambaye mara nyingi anacheza namba 7, namba 10, namba 8, lakini pia Pacome Zouzoua namba 10, namba 8, Stephane Aziz Ki pia namba 10, namba 8 ni namba ambazo Augustine Okrah anazimudu vyema. Tumeona akicheza hivyo wakati akiwa Simba, tumeona pia hata akiwa katika timu yake Bencham United kule Ghana akiweza pia kucheza hivyo. Kwa hiyo pengine ni nini ambacho kitakwenda kutokea licha ya wachezaji tu ambao wataachwa baada ya usajili wake, lakini wapo ambao watatoka katika first 11 ya kocha Miguel Gamondi kutokana na ujio wa Augustine Okrah. Kama ambavyo kocha Gamondi ameendelea kusisitiza mara zote kwamba katika kikosi chake haangalii jina la mchezaji, haangalii ukubwa wa mchezaji, haangalii ustaa wa mchezaji, bali anaangalia performance na nidhamu ya mchezaji. Sababu mchezaji akiwa na nidhamu basi atakuwa na performance nzuri. Kwa hiyo cha kwanza, nidhamu ndio inabeba performance nzuri ya mchezaji. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kocha Miguel Gamondi atakizingatia katika kikosi chake. Kwa hivyo mambo yatakuwa vipi baada ya ujio wa Augustine Okrah? Tunasubiri tuendelee kuona pia kile ambacho kitajiri, na sisi tunaendelea kufuatilia kujua kikosi cha Yanga kitakaa namna gani vipi. Nawe pia tuambie kwa upande wako, unatamani Augustine Okrah akianza first 11 pale nani aanzie bench kati ya Max Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua ama Stephane Aziz Ki? Basi tuambie, kwa sababu hizi ndio namba ambazo Augustine Okrah pia naye anaweza kuzimudu. Tuambie maoni yako hapa, tuandikie maoni yako katika taarifa hii na katika pia taarifa nyinginezo za kimichezo ambazo tutazizungumza hapa. Endelea kusubscribe channel hii, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.